CloudsMedia Group CMG, na huu ni msimu mpya wa All Acces 2023. Leo ndo siku ambayo tunaenda kukutana na brother legendary ambaye amekuwepo kwenye platform ya CloudsMedia Group kwa zaidi ya miaka 20, ambao umekuwa unamsikiza kwenye radio yako, speaker zako zinaongeza sauti na kusikiza ile sauti yake amazing kabisa. Legendary, our own brother Gardner G Habash, wenyewe anamwambia Captain, kutoka kwenye jahazi ya Clouds FM. So natokea CMG na timu yangu nzima ya All Acces, tunaenda kukutana na our brother, tutaenda kujua ratiba zake leo, ana mishemishe, it's a weekend, so tutaenda kujua mishemishe zake zote zikoje. So get ready kuona yote kupitia All Acces. Mimi naitwa Ziza. Bana baby, ngoja nimchukue mzee wangu. Poa. So yes, karibu join na mimi, tunaenda kuongea na Uncle G, tunaenda kumchukua Uncle G, it's a weekend nyumbani kwake. Uncle G. Hello.
Niambie. Ehe.
Hello Uncle G.
Mambo vipi?
Poa, uko fresh?
Niko fresh. Naona uko na crew nzima.
Bwana we, team kama timu imesheheni.
Eh. Ehe.
You good good?
Safi kabisa.
Leo ni it's your day na All Acces fans leo inabidi wafahamu mengi mazuri sana, story kibao kutoka kwa Uncle G.
Sawa. Sawa.
Lakini you told me weekend unakuwa na ratiba yako mwenyewe.
Weekend mara nyingi ile Saturday na Sunday nakuwa nyumbani kutwa nzima. Napenda kuenjoy kupika pika kidogo nini.
Okay.
Kwa hiyo napika, washikaji sometimes wanakuja tunakula wote na leo tuko na plan hiyo.
Okay. Which is not bad.
Kwa hiyo nakupa access, yeah.
Na sisi tuko part ya plan.
Yes.
So you ready to go? Una sehemu unaenda au?
Yeah. Of course kwa sababu mimi ni mpenzi sana wa seafood, kwa hiyo itabidi tuende kwenye soko la samaki kule feri kule.
Okay.
Kuna jamaa wangu Hamisi pale huwa ndo namtumia ananifanyia uchuuzi wa samaki, tunachambua nini. Alafu tunakuja tunapika, tunakula and then baadaye jioni tunatoka, tutachagua.
Sawa. Haina shida. Haina shida.
Au sio?
Ah, it's been a long day na itakuwa hivyo. So you ready?
Kwa hiyo mko tayari? Yeah, mimi niko tayari.
Yeah. Good, good, good.
Kwa chukua simu tu.
Haya, sawa.
Haya bwana. Maka anachomeka.
Simu nyingi bwana Hamisi, itakuwa naye anakutafuta.
Haya, ana oda. Huyu ana oda nyingi.
Oda ni nyingi sana.
Hamisi ana oda nyingi sana.
Natamani kufahamu unavyoamua kujiengage hivyo permanent labda na watu. Kuna mtu mwingine angekuwa anaamua, unamchukuliaje mahusiano yako na yeye yakoje?
Ye huyu Hamisi. Pamoja na kwamba ni mtu ambaye nafanya naye biashara, kwamba mimi ni mteja wake, lakini ni rafiki pia.
Okay.
Msikilizaji wangu mzuri wa kipindi, akisikia vitu saa nyingine ananishtua. Mambo akitokea feri kule anatuambia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuna urafiki pia pamoja.
Amekuwa pia kama source.
Family kabisa huyo.
Najua Uncle G been a long time sana kwenye media, umeinspire watu wengi sana na watu wanaendelea kujifunza vitu. Kuna watu wengine yani wameamua kujitengenezea ile icon ambayo Gardner anayo. Utamsikia mtu ana force labda awe na sauti kama ya G, zile slang zako, the way ambavyo una present kwako hivyo kwenye media kwa muda mrefu na kukutana na mtu anakuambia labda umeniinspire sana, umenifanya ninakutazama, umenifanya labda nimependa media. Unakutana nazo how, yani na ukikutana nazo unajisikiaje?
Mara nyingi sana wengine wapo kwenye media, wengine bado hawajaanza, lakini wanasema nimekuwa nikiwavutia kwa muda mrefu sana vile ninavyofanya kwenye media. Na hata wengine hawafanyi kazi kwenye media, wanafanya kazi zao nyingine, lakini mtu anakuambia bana, nimekuwa nakusikiliza tangu nikiwa shule, tangu nikiwa mtoto, leo najisikia vizuri, tumekutana labda na kuhudumia kitu fulani, pengine labda umeenda benki na vitu kama hivyo.
Okay.
Napenda unavyofanya, napenda unavyotangaza. Kusema kweli ni kitu ambacho kinanipa faraja na nguvu ya kuona nifanye tena na tena na tena na tena. Hamisi.
Napiga ngoja.
Salamu alaikum.
Alo. Vipi yangu?
Safi, uko baharini hapo?
Mimi ndo baharini nilikuwa nataka kuchimbuka hapa ndo maana na kuulizia.
Nisubiri usiondoke, niko maeneo ya St. Peters hapa tunaelekea huko.
Hapo.
Nikutumia oda fupi hivi kwenye message uliipata eh?
Nipata.
Basi hiyo ndio kianzio, afu nyingine tutajua hapo hapo nikifika.
Ah, poa.
Ah, asante.
Ah, Hamisi ana baya. Sana mlaka sijui nijengwe wapi.
Balaa kabisa.
So speaking of huyo dada kusema amekuona vile vile yani, na kweli Uncle G wa tangu kipindi hiko mpaka sasa hivi yani still na maintain.
Pengine nishukuru kwa sababu kwanza ni kipaji, nishukuru Mungu, lakini pia namna ninavyoishi kunanifanya nakuwa napata vitu vingi sana vya kuzungumza kwenye radio. Vile namna ninavyoishi. Namna ninavyoishi ni vipi? Mimi ni mtembezi sana, unaona, napenda raha sana. Kwa hiyo natoka sana, kula raha kule, unapata vitu vingi vya kuzungumza, alafu napenda sana kuwa na marafiki. Kwa hiyo unapokuwa na watu karibu muda mrefu, wale watu wanakufeed materials nyingi sana ya kuweza kuzungumza kwenye radio. Unaona
Marafiki wa G wanakuwaga marafiki wa aina gani?
eh? Wanafanana na vile jinsi ambavyo mimi nilivyo. Kwa maana ya kwamba lazima kwanza huo unafanya kazi. Mimi siwezi kuwa na rafiki ambaye hafanyi kazi. Na ninaposema kazi ni yote, unaweza kuwa umeajiriwa au umejiajiri. Kwa hiyo lazima uwe mtu responsible kwamba unafanya kazi, lakini pia zaidi hapo unaheshimu majukumu yako, kama ni ya kifamilia na kadhalika. Sipendi rafiki ambaye labda utakuta ana uhusiano labda ana mke, ana watoto, alafu hana relationship nzuri na mkewe, unaona, pengine au na watoto wake. Mimi mtu wa hivyo siwezi kukaa naye. Napenda mtu ambaye ana majukumu na anaheshimu majukumu yake, anafanya kazi and then ana spare time yake kidogo kufurahi. Na tukiamua kufurahi tunafurahi kweli kweli, umeona bwana?
Okay. Ukiamua kufurahi ni kufurahi.
Bata kweli kweli.
Being a father, uko blessed kwanza na watoto wangapi?
Wawili wa kike na rika lao linaendana.
Wawili. Wa kike. Linaendana. Ina maana nataka kuniambia the day ambao umeintroduce. Mimi maana mimi nilikuwa naona nikasema ah bwana kuna siku nitamuuliza Uncle G. Si kwamba miaka yote hiyo Karen alikuwa hamjui dadake.
Hata mimi sikuwa namjua
Ah, okay, kwa umekuja kufahamiana naye ukubwani.
ukubwani.
Ilikuchukua muda kiasi gani?
Alinifuata mwenyewe.
Okay.
Alinifuata akaniambia, bana dadi, mimi ni mtoto wako. Nikamwambia sawa na ndio. Watoto wengi wa kike ambao wako karibu na mimi wananiita baba. Unaona eh? Hata wewe unaweza kusema namuita G baba, japokuwa wewe unaniitaga uncle. Kwa hiyo watoto wengi wa kike ambao wako karibu na mimi wenye umri wa sawa sawa na binti yangu wananiita baba kwa sababu wanajua nina mtoto wa kike mwenye rika lao.
Na Karen, yeah.
Ehe. Kwa hiyo yule alivyokuja akaniambia, bana, mimi mwanao pia. Nikasema sawa, wewe pia mwanangu, kwa sababu na watoto wengi wa kike ambao ni Nandi mwenyewe mwanangu wa Dar es Salaam.
Okay.
Kwa hivyo nikakubali kwa namna hiyo, lakini tukawa tunaendelea kukutana. Kuna sehemu nilikuwa napenda sana kwenda na yeye alikuwa anakuja kila siku ananiambia hivyo hivyo. Mwisho akaja kuniambia, bana, unajua mimi nakwambia serious kabisa kwamba mimi mwanao. Mwanangu kivipi?
Oh, kivipi yani kaanza kujitafuta?
Ehe, ndio akanionyesha picha ya mama yake. Kwa hiyo ndio nikamkumbuka.
Okay. Nasema yeah, that's
Nikamwambia ilikuwaje? Akaniambia, bana, story utapewa mwenyewe na mama yuko wapi? Wakati huo yuko safari safari nini, akaniambia kirudi nitakwambia, utakutana naye atakuelezea.
Okay.
Basi ndo kuanzia hapo nikasema ha, kumbe na mtoto mwingine mkubwa.
So it was easy kwa mama yake kukuelezea like this is your kids na why alikuwa muda wote alikuwa hajajitambulisha kwangu.
Yeye alianza kumwambia yule mtoto kwamba huyo ni mshua wako. Kwa hiyo siku ukipata nafasi uende ukamwambie. Naona wakati huo sasa mamake ndo ameamua kwamba basi yuko tayari, yuko tayari.
It's time now.
Lakini sasa mimi nikuja kulearn baadaye kwamba kwa nini alijificha. Yaani alificha kwamba alipata ujauzito. Ni kwa sababu wakati niko chuo nilikuwa na girlfriend.
Okay. Akawa anaogopa kuchanganya tena jamani.
Sasa kwa sababu nilikuwa na girlfriend, naruhusiwa kusema
It's okay. It's okay. Naruhusiwa. This is all access.
Kwa hiyo yule girlfriend wangu alipata ujauzito yule. Unaona bana, wa Karen sasa. Unaona? Na baadaye wakati nyakati za likizo likizo, yule girlfriend wangu alikuwa ana mshikaji wake. Sio mshikaji lakini Ana mtu anafahamiana naye kwa sababu tuna mazingira ya pamoja ya chuo.
Yeah.
Unaona bwana? Basi ikatokea tu kama bahati mbaya. Unaona bwana? Ilipotokea kama bahati mbaya, yule akashindwa kusema kwa sababu alipata ujauzito, afu anajua huyu kapata ujauzito na yule mshikaji hapa namfahamu mshikaji wangu, na mimi tayari ikitokea hiyo hivyo itakuwa noma, ndo akajificha.
Haitakuwa nzuri. Yeah.
Lakini baadaye ndio hivyo akaenda akajifungua, bwana akaja akaniambia. Kwa sababu sikuweza kusema wakati ule, kwa sababu sasa mimi namwangalia vipi yule wakati ni rafiki yangu na mimi nilikuwa nahitaji kupata mtoto.
Nitamwambiaje?
Basi kawa ndio hivyo.
Okay. Wow. So alivyokuambia hivyo, yani how was it, ulianza kuplan like niwakutanishe Karen na dada yake, niwatambulishe huyu ndugu yako?
Nilimwambia Karen, bwana kuna dada yako nimekutana naye nimemtambua kama ni mtoto wangu. Kwa hiyo siku ukiwa fresh tunaweza tukakaa pamoja tukafanyaje, ukamfahamu. Unaona, akasema poa, yani ile kama ya kimiyeyusho hivi.
Poa.
Yani kama mind. Yani kama mind.
Maana niliona hadi alikuwa na kipindi alikuwa anapost, si nikubali kweli na dada.
Alimind fulani hivi, kaza poa. Lakini ile poa mpaka leo bado hajanipa hiyo nafasi ya kwenda, isipokuwa sasa yeye ashamuona.
Ya kuwakutanisha. Okay.
Bahati nzuri yule alikuwa anamfahamu Karen kwa sababu Karen alikuwa anatokea sana kwenye media.
Yeah.
Na baadaye nilikuwa nikitoka toka naye tunapiga picha na nini, tunapost na nini, akamuona. Basi amemjua kwa kumuona hivyo.
Okay.
Lakini ile kukaa wao na kusema bana tunafanyaje bado haijatokea.
Bwana Uncle G, likamilishe hilo, likamilishe bwana, likamilishe wakutane wajuane kwamba they are sisters.
Tutalikamilisha. Au nikupe all access kwa kukutanisha mwenyewe.
Ah, why not? I can bana, lazima. Umekuwa blessed na mama ambao wamekupatia watoto, which is naamini ni mama wazuri na bora kwa sababu wamekupa blessing ya watoto na wamelea watoto mpaka sasa hivi ni wazuri kabisa wenye afya. We ni baba ambao unaonekana unajali sana. Sasa hivi auiti mimi nakuita uncle kwa sababu you are my uncle, lakini kuna mtu anakuita Babu G somewhere.
Babu.
Blessing ya wewe kumpokea mjukuu ilikuwaje?
Kwanza mimi hata kabla mjukuu hajaja, mimi nilikuwa kila siku namuuliza Karen, kwa hiyo sasa vipi?
Muda unaenda.
Mtoto nataka mjukuu vipi? Unaona, kwa hiyo akinipigia simu wakati wote mara nyingi akiwa na aina fulani ya shida. Bwana dad na shida fulani, vipi? Upata ujauzito nini? Kwa hiyo ilikuwa kila saa namuuliza hilo.
Ulikuwa na shauku.
Unaona, kwa hiyo jambo ambalo nilikuwa na shauku nalo, namshukuru Mungu kusema ukweli. Nimeishi kuona mjukuu.
No.
Na muomba Mungu anipe uhai niendelee kuishi nimkuze yule mjukuu.
So yes, tunaenda zetu kwa Bwana Hamisi na Captain Uncle G kwa ajili ya kuona kuchukua samaki na mengine mengi tutayaona. Shopping ya Saturday.
Wajomba vipi? Shwari. Jamani, All Acces. Niko na Ziza, naomba nimuintroduce rafiki yangu wa siku nyingi sana, Hamisi bwana. Huyu ndo nakwambia bwana.
Tumefurahi kuonana na simu zilikuwa nyingi sana. Hamisi yani ameanza kuwa maarufu kabla hatukuja kukuona.
Hivyo eh?
Kufanya naye kazi, kufahamiana naye, kuwa naye karibu kwako imekujengea labda yani furaha kwa kiasi gani, au kitu gani ambacho unasema da mimi kuwa rafiki na Gardner yani naona it's proper kwangu?
Ukipata rafiki ambaye ni maarufu kama hivi, mtu mashuhuri, unafarijika.
Okay. Kila Jumamosi na Jumapili au Jumapili au Jumamosi una oda yake huko bwana.
Ndio, of course.
Sasa ndo nikawa namuuliza kwani kuna siri gani kwenye seafood Uncle G?
Lakini mimi nimejua kuhusu samaki kwa sababu pale tunapoishi Chumbageni Tanga pale ni jirani kabisa na baharini. Unaona eh? Alafu wakati nasoma shule ya msingi mamangu alikuwa anatengeneza ice cream.
Okay.
Unaona eh? Zile siku za Jumamosi na Jumapili ambazo siendi shule, nachukua ice cream kwenda kuuza kule baharini. Kwa hiyo unapitisha kama hivi.
Kwa nilikuwa nasimama sana pia kwenye mnada, na mjomba wangu ambaye ni ndugu na mama kwa kuzaliwa tumbo moja, alikuwa anaitwa Godwin. Yeye alikuwa ni mpiga mnada wa samaki.
Dalali.
Alikuwa dalali wa samaki. Wale samaki wakiletwa na wavuvi, haya kamba kochi sema bei. Umeona bwana?
Unaweza kunotice.
Watu watia mnada, watia mnada. Kwa hiyo mimi nikawa naona sana vile vitu, ndio nikajua sana kuhusu samaki na majina yake.
Okay.
Unaona, na ndio mapenzi yangu ya kula samaki yakawa yameanzia hapo tangu utotoni.
Tumefurahi kukuona Hamisi.
Ndio.
Tunaamini tutakuja tena next time.
Ndio.
Tutakuja kuchukua tena mboga.
Sawa, karibuni, mnakaribishwa.
Kwamba unatutazama, Hamisi leo katuhost na sisi tumemfahamu, tumetengeneza tena rafiki mwingine kupitia Uncle G. So endelea kutazama All Acces, tuna take a break kidogo, tutaendelea.
Yep. Yep.